Tribe in Kenya, the most tribal. Then you lecture us about tribalism. Kama kuna Mkamba hapa ama Mkisii ama Mluhya ameoa Woria, beba mkono.
Usigonge sana, usigonge sana.
Sawa.
We want most of them to come. We want most of them to come.
Sawa. Sawa.
Usigonge sana. Order, order. Order, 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 order. Oi.
I repeat, I really hate hypocrisy. And when you are coming from the most tribal tribe in Kenya, ambapo kwamba hawezi kubalia msichana wao aolewe na Mjaluo na Mluhya, it is a taboo to them. The worst tribalism in Kenya. Then you come and stand here and tell us that Gachagua is a tribalist. Yet you come from the most tribalist tribe in Kenya. And you tell us that you are marginalized. You want to tell us you are marginalized. Sijui you are what what. Na pesa zenu zote zile mnapewa za county, mnajenga shopping mall Eastleigh. What are you telling us? Mnatuambia nini? So, mko marginalized na pesa zenu zote hazijengi barabara Wajir, hazijengi barabara Mandera, zinajenga shopping mall Eastleigh, zinanunua majumba kubwa kubwa Nairobi. And you are telling us that you are marginalized and that Kikuyus are your problem. Wakati Irungu Kang'ata ananunua dialysis machine na pesa yake yenye amepewa ya Murang'a County, nyinyi mnanunua shopping mall Nairobi, and you are telling us you are marginalized. My friend, my friend, tuongee ukweli. Let us speak the truth. Na ukweli utatusaidia. Don't lecture us, please. Just sit down and shut up. Shut up. You can't lecture us on that. Ati Kikuyus are your problem. Na pesa zenu za allocation ya county hazifanyi kwa county zenu. I know several people who live in Nairobi. They never go to Mandera, they never go to Wajir, na wako kwa payslip ya hizo counties. Na wanakaa hapa Nairobi. Tuache hypocrisy. Jambo langu la pili nataka kuambia ndugu yangu Oyola. Amesema hii ni wakati wao wa kuiba, wameingia kwa serikali waibe. I want to tell him, mlifanya handshake na Moi, mkatuambia ni wakati wenu wa kuiba. Mkafanya handshake na nani? Na Kibaki, mkatuambia waache tuibe, hii ni wakati yetu. Mkafanya handshake na Uhuru, mkasema waache tuibe, ni wakati yetu. Mmefanya handshake na Ruto, mnatuambia waache tuibe, ni wakati yetu. Pia tutatoa Ruto, tuchague mwingine, mfanye handshake na yeye, mtuambie waache tuibe, ni wakati yetu. Hii kuiba mbona haidevelop sehemu zenu mpaka wa leo? Mbona? Let me finish. Let me finish by saying this. Let me finish by saying this. Nataka kumaliza kwa kusema hivi. Hata nimeona juzi tu, juzi nimeona Anyang' Nyong'o ameenda kufanya benchmarking Murang'a. Irungu Kang'ata amechaguliwa governor, amemaliza 2 years in office. Governor ambaye ameserve 7 years anaenda kufanya benchmarking kwa governor ameserve 2 years. Wakati sisi Western tunasherekea Tindi Mwale amechaguliwa chairman wa kamati kwa bunge, amenyang'anya Mkikuyu, Wakikuyu wanasherekea dialysis machine imenunuliwa. Tutafanana, tutapitana lini? Our priorities are wrong. We must not blame others For our failures. We must not blame others for our failures. Our priorities are wrong and choices have consequences. Point yangu ya mwisho, nataka kuongelea hili jambo la Salasya. Wote tuliona Salasya akipigwa pale Nyayo Stadium. But what I want to tell my people is that let us not profile an entire community. Let us not say that it is Luos ndio walipiga nani Salasya. Hao ni goons. Huyu Mjaluo ambaye amekaa hapa anaitwa Dandrai, what does he have to do with that? Huyu Mjaluo ambaye ni rafiki yetu amekaa hapa huyu, what does he have to do with that? So I'm asking mashemeji Waluhya na Wajaluo, tusichukue hiyo mwelekeo ya kusema Wajaluo, Waluhya, Wajaluo, Waluhya. Let us handle it as those ones were goons and they must be treated as goons. Tusichukue hiyo mwelekeo tafadhali, nawaomba, nawaomba. Na hilo swala litashughulikiwa. Asanteni.
Thank you very much.